Hatuombei mtu augue, lakini magonjwa yote wewe ugua, lakini Mungu akuepushe na upofu. Mtu anayekutoa kwenye upofu uliokuwa nao, huna utakachoweza kumlipa. Kimoja tu unaweza ukashukuru sana. Yes. Na wakati wake ukifika, kama kuna kitu anakudai, unajua wewe mwenyewe utamlipaje wakati huo. Lakini mama hapa, nikwambie ukweli, hakuna kitu kinatia faraja na kutia moyo kama ulikuwa hata watoto wako huwaoni, lakini unaamka asubuhi ndio siku ya kwanza kabisa, Agnes ni wewe, na kweli unamuona kama mimi ambavyo mlikuwa mnaniona. Lakini kwa wazee wangu hakuna kitu kinatia faraja na kukurudisha kwenye ujana na kukupa nguvu upya kama kumuona mke wako ambaye ulikuwa unamsikia kwa sauti. Kwa lugha nyingine, Mheshimiwa Rais hapa amewapa tena ujana. Hapo vipi? Yaani amewapa ujana, amewaongezea na miaka mingine ya kuishi, amewapa matumaini mapya kabisa ya maisha.
Asante Samia.
Ninyi ndio mnaojua umuhimu wa macho. Mimi siujui vizuri kwa sababu sijapitia hiyo changamoto. Unajua, mtu aliyepitia changamoto anajua vizuri kuliko ambaye hajapitia. Na kitu kama mtu unacho, huwezi kujua hata ule umuhimu wake. Poteza hicho kitu, hapo ndio utakapojua umuhimu wake. Wazee wangu, nitatumia maneno mepesi. Hapa mlipo kuna hewa fulani hivi tunavuta, yaani ili uweze kuishi hii hewa unaivuta. Hii hewa nitatumia maneno tu mnielewe hivyo hivyo, inaitwa oxygen. Kwa kuwa huilipii pesa wala huiombi, huioni wala huisikii kwa kunusa au kwa kugusa, unaona ni kitu cha kawaida. Kweli si kweli? Siku hiyo hewa haipo, ndio utakapojua kumbe nilikuwa navuta hewa, kumbe ni muhimu. Hapo ndipo utakapojua kwamba hii hewa kumbe Mungu napaswa kumshukuru asubuhi, mchana na jioni kwa kunipa hewa ambayo navuta tu bure, hata silipii. Kwa hiyo wazazi wangu, ninyi ndio mnaojua umuhimu wa kuona, umuhimu wa macho, kwa sababu mmeishi na changamoto hii, changamoto kubwa ya kupoteza uoni. Kubwa zaidi ni moja inayozidi zote. Wazee wangu, umri umeenda, kweli si kweli? Lakini huwezi kujifanyia shughuli yako wewe mwenyewe. Kwa lugha nyingine, unahitaji tena mtu mwingine wa pili, ambaye mtu huyo pia anatakiwa akafanye kazi nyingine. Kwa hiyo kiuchumi, familia inakuwa imeingia kwenye mgogoro wa kiuchumi, kwa sababu badala ya mtu kwenda kufanya kazi na kukuangalia wewe, inakuwa sasa ni kazi nyingine. Kwa hiyo anaamka asubuhi mpaka jua linazama, hana kazi nyingine, ni kukuangalia wewe, lakini bado unatakiwa tena maisha yaendelee. Sasa maisha yataendeleaje? Manake kwenye kuzalisha watu wawili hawafanyi kazi, lakini ukiwa unaona, hata kama hujaenda kufanya kazi, lakini yule ambaye anapaswa kukuhudumia kwa maana ya kuweza kufanya mkate upatikane, atakwenda kutafuta hata huo mkate. Kwa hiyo hapa kuna watu ambao walikuwa hawafanyi kazi, kazi yao yani hawafanyi kazi ya uzalishaji, kwa sababu hata hiyo wanayoifanya ni kazi, lakini sasa watakwenda na wao kufanya kazi za uzalishaji ili kuwahudumieni na ninyi wazee wangu. Kweli si kweli? Kwa hiyo itakwenda kufungua hata milango ya uwezo wa kiuchumi kwa familia zetu, kwa sababu wale wanaotuhudumia sasa wataweza kutoka kwenda na wao kutafuta mkate wa kila siku, na baadaye familia ziweze kuboreka kiuchumi. Mimi nirudi tena kumpongeza na kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini niwashukuru sana wataalamu, madaktari wetu, timu nzima. Na hapa ninavyoongea, hawa hawajaja kwa mara ya kwanza leo. Hivi tunavyozungumza hapa, walishakuja mara ya kwanza. Walipokuja mara ya kwanza, Walihudumia watu 466 ambao hawako hapa, yani hao wako wanachakarika, maisha yanaendelea, walisharudi kwenye ujana hao. Yes. Wawatembelee, wawape taarifa kwamba sisi tulishaachana na hiyo, sasa hivi tunadunda kama wengine. Lakini uzoefu ulionyesha kwamba kuna watu wengine hawakufikiwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuna umuhimu tena warudi mara ya pili kuja kuwahudumieni na nyinyi. Ndio chanzo cha wao kurudi. Na kweli mimi nimepita hapa, nimekwenda mpaka kule wodini kule, nimeona kulikuwa na umuhimu wa kurudi, kwa sababu unapofika hawa walioko hapa wanakuambia, yani idadi iliyopo inakupa majibu kwamba je, kulikuwa na umuhimu au hapana. Kwa kweli kuna umuhimu wa kurudi, na ninaamini kuna umuhimu wa kurudi tena na tena. Kwa muda wa siku 5 watakazo kuwepo hapa, wanatarajia kuhudumia watu wasiopungua 500, kuwarudisha kwenye ujana kabisa watu 500. Unajua hata kama ni mzee, lakini kitendo cha kuwa unaona ulikuwa huoni, huo ni ujana tu. Na wazee wangu mfahamu, hii kazi haifanyiki hapa Chunya peke yake, inafanyika na wilaya nyingine huko, watu wamesambaa. Hizi ni kodi zenu. Kwa hiyo ni wazee wangu, mnanufaika na kodi yenu ninyi wenyewe. Tunachokipata tunakirudisha kwenu kwa matibabu, kwa elimu za watoto wenu, wajukuu wenu, kwa maji mnayopata, kwa barabara na huduma nyingine zote mnazopata kwenye jamii.
Kwamba hizi salamu tupelekee kwa rais wetu, mkuu wa wilaya, najua kwamba atatufikishia kwamba tunashukuru sana tena sana kwa moyo huo, Mungu awabariki. Kwa kweli mama wangu kwa hali yake kwa muda mrefu nilikuwa nikimhudumia, alikuwa hana kazi yoyote zaidi ya kukaa tu, nimpikie ale, aoge, apumzike. Lakini najua kwamba kwa sasa hivi mamangu atakuwa anaenda bafuni, nampelekea tu maji, anaoga, anakaa safi. Saizi yeye yuko safi kabisa. Na ameona, amesema nimeona watoto wangu, tuko na mdogo wangu, akasema nimeshawaona. Yuko pale na anaona tu vizuri.
Baada ya kusikia kuna madaktari bingwa hapo hospitali ya wilaya ya Chunya, huduma ni bure, basi kabidi nifike hapa. Na usafiri ni bure, wanakufuata sehemu ulipo. Hata ungekuwa unatoka vijijini unafuatwa na gari bure bila nauli, na matibabu pia ni bure, hamna gharama yoyote. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikifika na mimi nikapate huduma, sababu na mimi ni muhanga wa maradhi ya macho. Kwa hiyo nimefika hapa, nipo nasubiri huduma, lakini wenzangu wote wengi wao wameshapata huduma. Sijasikia hata mmoja akilalamika kwamba kuna gharama wala nini. Kwa hiyo huduma ni bure. Kama kuna wengine wako mbali, wako wilaya hii ya Chunya, wanakaribishwa wasogee. Huduma ni bure, popote ulipo unafuatwa.
Nimefuatwa na gari ya huduma ya afya kuja kutibiwa macho. Pangwa foleni, kila mtu apate huduma hii. Sasa mpaka sasa bado tunathibitishwa tena macho kupimwa kwa mara nyingine ya pili ili tupate huduma ya kutibiwa macho. Kwa hiyo serikali tunaishukuru kutuleta hapa kupata huduma ya macho ili huenda macho yetu yawe sawa.